Na chama cha KUPPET kimelalamikia ongezeko la visa vya walimu wanaovamiwa na wazazi katika kaunti ya Embu. Katika kipindi cha miezi 4 ambayo imepita, wazazi waliojawa na hasira wamevamia jumla ya shule 4. Katibu wa chama cha KUPPET tawi la Embu, Jacob Karura, amewaonya kwanza tabia ya wazazi kuvamia walimu kwamba haifai na badala yake wanafaa kutumia njia zinazostahili kuwasilisha malalamishi yao. Kisa cha punde kikiwa cha shule ya msingi ya Kirigi ambayo iko katika eneo la Embu Kaskazini ambapo mzazi alimuuma mwalimu kidole.
Utafikiria hao vijana wanaongozwa na stima.
The deputy principal, Mugwe, was thoroughly beaten by parents. There is a teacher who was beaten at Kirigi Primary. At Kiandundu, they chased the head teacher with stones and clubs. And we request our parents to desist from taking the law into their own hands.
Kama kuna shida ya mwalimu mkuu ama walimu ama shida yoyote, kuja kwa ofisi ya sub county director, uanze na zone, kwa sababu zone ako karibu na wewe. Ukipata hakuna usaidizi, unaweza kuja ofisi ya sub county director. Ukiona hakuna usaidizi kwa sub county director, unaweza kuenda kwa county director, lakini usichukue sheria mikononi mwako.
And probably even all the CSOs make a date tomorrow, organize, go to Gatorori Primary School, get to understand what is happening there. There should be no conflict between the community and the teachers.
Mtazamaji, itakuwa ni afueni kwa wazazi.